Ujue mashabiki wa kuungaunga, mashabiki mandazi kama hawa ambao wanakuja kwenye mechi ya dabi tu, si umeelewa? Hawa mashabiki mandazi.
Brother, wewe ni shabiki mandazi?
Mimi ni shabiki kabisa, yani sio mashabiki mandazi.
Ni shabiki ambaye unashabikia vizuri Simba.
Vizuri sana Simba.
Anasema mnapigwa 13. Mwambie neno.
Huyu mimi namwambia hivi, yeye kwanza siongee maneno mengi. Dabi yote inajulikana leo mule. Ila hawa ni mswaki wetu hawa. Yaani hawa lazima tuwafuturu sisi hawa. Na watapigwa vizuri sana. Hii ni mbwembwe tu ya kuongea. Hakuna chama yele wala nani. Hapo kuna sako atamaliza mambo yote. Sawa, kuna chama. Sawa. Kwa hiyo mkubaliane matokeo, nyinyi lazima mpigwe. Kwa vyovyote lazima mpigwe. Tuna hasira na nyinyi.
Tunampiga ngapi? Kwa sababu anatuambia tunapigwa 13.
13 ukaongea mbwembwe. Sisi tunapiga hizi.
Mbili.
Yaani tunawagonga mbili. Uhakika na ucheki humu.
Kipindi cha kwanza au cha pili?
Kipindi cha kwanza yani lazima tupige moja. Cha pili tunamalizia kama kawaida.
Ndugu yangu, tunawaua ngapi kipindi cha kwanza?
Ujue kuna mwanamke na kuna msichana, lakini wote ni jinsia ya kike. Yawezekana blaza yuko huko, samahani kama nitakuuzi, najua umefunga. Nikimaanisha unaweza ukawa na ndevu lakini sio mwanaume, ni mvulana. Si umeelewa? Kwa hiyo hata huyu aliyetoka huko akaenda kujiuza Afrika Kusini kakosa soko karudi, acha tumuonyeshe kwamba sisi ni wanaume, sikakosa wanaume kule. Sasa leo amewakuta wanaume.
Au wanaume tunampa ngapi kipindi cha kwanza? Tunamtia ngapi?
Kipindi cha kwanza tunawatia 8. 8. 8.
Brother, unakubaliana na
Hatuwezi nikakubali hata siku moja.
Haiwezi.
Wewe unashabikia timu gani? Sababu hatujaona ukiwa umevaa.
Simba, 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 Simba.
Bwana, uko peke yako afu hawa watu wako wengi.
Ndio.
Tuwasikilize kwanza.
Ngoja kwanza, labda nikuulize. Amesema anashabikia?
Anasema Simba.
Hebu muangalie katoka kanisani au anaenda kanisani?
Brother, nimetandikwa swali kidogo hapo. Unatoka wapi?
Nimekuja kwa ajili ya mpira.
Kwa ajili ya mpira.
Habari.
Tumetokea wapi ndugu yangu?
Na?
Tumetokea maeneo gani?
Sasa hivi nimetoka Katavi.
Katavi mpaka Dar es Salaam.
Yaani nimetoka Katavi kwa ajili ya Simba.
Brother, ametokea wapi?
Ngoja kwanza, nataka unijibu. Muonekano huu alionao, unamuona mwana Simba kweli?
Brother, mimi ndo nijibu.
Unasikia mdogo wangu.
Mwambie mdogo wangu.
Yaani iko hivi, mimi hapa ni mgeni na jezi za Simba nilikuwa nazo. Bahati mbaya nimekuja nimepoteza begi langu. Kwa hiyo nguo zilikuwa kwenye Simba, kwenye begi. Sasa balance ya kununua jezi nyingine nilikuwa sina. Kwa hiyo ndio maana unaona nimevaa hivi.
Tunawapiga ngapi kwanza ndugu yangu? Tuachane na
Walivyopigwa na Orlando walikuja kwa mafungu wakisingizia kwamba oh, mzigo umekata, mzigo umekata, na ulikuwa miongoni?
Hapana.
Sasa begi limeibiwa wapi?
Limeibiwa nani Mbezi.
Umesikia? Umesikia? Umesikia ni hivi. Huyu ni mbwembwe za kuongea. Kwanza huyu ni mchumba wetu. Sawa, huyu ni mchumba wetu lazima. Yaani sheria kabisa ni mchumba wetu. Yeye mwenyewe anajitambua. Sawa. Kwa hiyo akae na kujitambua kuwa kwamba muda ukifika atuandalie kwanza maji ya kuoga. Kama kawaida. Uandae maji ya kuoga kama kawaida. Huyu ni mchumba. Masaa 24 ni mchumba wetu. Sisi ni mabingwa na lazima tuwapige. Tunawatandika vizuri sana. Kipindi cha kwanza tunapiga moja, cha pili tunamalizia moja. Haya yanatosha sana na lazima tuwapige vyovyote vile.
Fred, hatujakuuliza mnawapiga ngapi?
Leo tunawapiga mbili.
Hizo hizo mbili.
Hizo hizo mbili. Yaani unasikia? Raundi ya kwanza si walijitetea. Leo hakuna kujitetea. Leo tu ni moja tu. Hatoki mtu.
Hatoki.
Hatoki mtu.
Brother, ngoja tuzungumze na Dogo kwanza. Dogo, unasemaje?
La, mimi naomba kwanza niulize mbona watu wa Yanga wametunatuna sana humu? Labda wameficha nguo za ziada, yani labda wakifungwa wabadilishe nini?
mabomu,
Labda tukuulize brother.
Hapana, haya ni matunguli yaliyoonekana kwenye uwanja wa Orlando. Sasa mtajuana nyewe wenyewe. Kwa hiyo leo tumekuja special, tumejipanga, hakuna cha tunguli, hakuna cha manyaunyau, na tumeiomba serikali wawe vizuri sana, Wizara ya Ulinzi akiwepo Kamanda Sirro, Kamanda Mambo Sasa, tumewaomba kabisa waweke ulinzi wa kutosha kwa wanayanga na kwenye uwanja wetu wa Taifa. Wahakikishe tukiwafunga leo Simba watakavyopigwa wasing'oe viti, wasiharibu miundombinu ya uwanja wetu tunautegemea. Feitoto wanamtaka Arsenal, ina maana inatakiwa wazidi kumuona kwenye uwanja wa Taifa. Manchester wanataka wachezaji kama huyu.
Dogo, unasema? Dogo, unasema?
Yanga kuna mzee mmoja wa Yanga kipindi walifungwa goli wakawa wanasinzia uwanjani, mnamkumbuka?
Ndio.
Unamkumbuka yule mzee?
Nani? Anasema nani?
Si mzee wako, si mzee wako wa Yanga.
Kuwa na uhakika nyie ni wachumba wetu.
Si mzee wako wa Yanga.
Bwana, mimi naomba nimalizie.
Malizia.
Naona hapa hakuna mashabiki, ni tu.
Hakuna shabiki.
Simenelewa? Mimi naomba nimalizie. Simenelewa? Naomba nimalizie. Cha kwanza waandishi wa habari, hata nyie watu ambao mnawahoji, mwe mnaangalia hata jinsi walivyo. Dogo namuona kabisa kazaliwa kabechi hajakomaa. Lakini kitu kingine unamuona kabisa huyu hapa.
Ongea hapa. Au bwana umesikia shehe?
Simenelewa? Swaumu inamsumbua. Lakini cha mwisho nimalizie hivi. Mimi nimuulize tu mwana Simba kwamba nyie ni wa kimataifa. Sasa hivi mmepangwa na nani?
Hakuna cha kupangwa.
Kwa hiyo mmepangwa na Yanga. Na kituo kinachofuata wapi?
Tunawapiga. Yaani tunawapiga.
Hivi wana kiti mamu.
Sio
Nimekuuliza nyie ni wa kimataifa. Mmepangwa na nani?
Na Yanga.
Kwa hiyo Yanga wa kimataifa. Kwa hiyo nakubali Yanga wa kimataifa.
Yanga ni nani? Yanga wa kimataifa. Mwanazibio niko na shabiki wa timu ya Simba bwana. Brother, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali Chenge.
Ali Chenge, mapema sana na pembeni naona jezi za Simba tu.
Hizi jezi zinamaanisha kwamba leo timu kubwa inacheza Simba Sports.
Umejipangaje bwana kama timu ya Simba?
Kusema kweli sisi tuna confidence nzuri sana na timu yetu iko vizuri. Tumezoea kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na wapinzani wetu.
Leo ushindi tunawekaje kwa timu ya Simba?
Ushindi leo 90% tunashinda, hata dakika 45 za kwanza wamalizi.
Raundi ya kwanza.
Tushapata ushindi.
Unapiga ngapi raundi ya kwanza?
Leo tunawapiga goli 3, lakini raundi ya kwanza tunatoka na moja kwanza.
Moja kwanza. Mbili mnamalizia.
Tunamalizia kipindi cha pili.
Nani unampa ushindi kwenye raundi ya kwanza?
Nani nampa ushindi?
Yaani kwa timu ya Simba nani anaenda kufunga hiyo bao la kwanza?
Goli la kwanza anaweza akafunga Chris Mugalu. Unaona bwana, au pale pengine Osman Sako.
Okay.
Au mwenyewe mzee wa kunyunyiza kama kawaida.
Na kipindi cha pili je?
Kipindi cha pili kama kawaida pale pana Inonga Baka, Jeshi wa Unyango. Kwa hiyo pale ulinzi utakuwa wa kutosha. Leo Feston sidhani kama atapita leo.
Bwana, watu wanamwamini sana Feston Mayele. Kwako unahisi atoitikisha nyavu za Simba?
Asibutu amekutana na ukuta wa zege ambao ushaweza kucheza mashindano ya kimataifa, kukutana na kama Berkane, unaona bwana, TP Mazembe, Al Ahly National, unaona bwana, hawa Niger. Kwa hiyo wenzetu wale wana experience kubwa ya soka, kwa hiyo hatuwezi kufadhaishwa na hawa kucheza ndondo hawa.
Ukisikia HajiManara anasema kwamba lazima mpigwe, unazungumziaje?
HajiManara chawa tu, chawa mmoja tu ambaye hajui anachokifanya. Tumelelewa wenyewe na sheria zote za mpira tumefundisha sisi.
Oh, ushindi lazima.
Ushindi kama kawaida 3 tu.
Umefika saa ngapi hapa?
Mimi nimefika tangu saa 1 hapa.
Tangu saa 1 kwa hapa.
Niko hapa.
Hauna shughuli unayofanya tofauti na kuja kushabikia timu yako?
Shughuli ninayo, lakini leo nimeua shughuli yangu kwa ajili ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Bwana, mimi niwatakie mambo mema.
Asante sana.
Ushindi mwema.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.